Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalam ala sayyidi wa habibi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuloyasikia ni mingi na leo ni siku ya wanafunzi na tumeyasikia maneno walioyanena na khutba walizozitoa ambazo kwamba zimetuchangamsha sote, na asoelewa. Tumemsikia ustadhi wetu hapo, ustadhi bwana sema wingi hawakuelewa, na asoelewa tumsikitikie yeye zaidi. Kwa nini hukuelewa na wewe ni Muislamu? Kwa ajili lugha ya Kiarabu ni lugha yetu, yatakikana wewe uifahamu, lakini leo kwa nini hukuifahamu? Maal asaf, hapa lau kama hizi hutuba zilizotolewa kwa Kiarabu zitatolewa kwa Kizungu, pengine wengi tungalifahamu kuliko kwa Kiarabu. Sababu ni nini? Ni kuwa hatuna hamu na dini yetu, hatuna hamu na lugha ile. Ni lugha yetu, ile ni lugha yetu. Mtume ni wetu, mtume ni Muarabu, mtume ameteremshiwa kitabu cha Kiarabu, mtume hadithi zake ni za Kiarabu, ulamai ilmu ziko kwenye lugha ya Kiarabu. Sasa ukitofahamu, makosa si alozungumza Kiarabu, wa kusikitikiwa na wa kuliliwa ni wewe. Kwa nini hukufahamu lugha yako ambayo kwamba ilikuwa itaikana uifahamu? Na kwa nini tusifahamu? Kwa ajili hatuna haja nayo. Leo tumezigura ilmu, leo tumegura mambo ambayo kwamba ni ya misingi. Leo ulimwengu waelekea pahali ambao kwamba hata hatujui waenda wapi. Kheri kama twajua waenda wapi ingalikuwa ni sahali. Hata hatujui, kila tukiinuka twaona mapya, kila tukiinuka twaona mapya. Twaenda sehemu twasema Allahumma sallim, basi sallimna ya Rabb, ndo twalisema hilo. Mwenyezi Mungu atusalimishe sisi, Mwenyezi Mungu awasalimishe watoto wetu kama hawa. Mustakbali unaoelekea ni mustakbali mbaya sana ndugu zangu. Leo kumekuwa maasia si chochote. Leo asofanya maasia huonekana yuko nyuma. Yule asofanya maasia leo barobaro mathalan hana mpenzi, sijui waitaje kizungu wenyewe, manake mpaka sema kizungu ndo zitafahamika. Hana habiba, ye ni habiba, hana habiba, huonekana yule si barobaro, yule mbumbavu wa mwisho yule. Wewe waisha vipi bila habiba? Wewe namna gani utaishi bila? Uandiki message useme I love you, sijui sinakupenda, sijui useme nini, ufanye nini. Wewe bado uko nyuma, uko yani uko kwenye, waambiwa uko kwenye asrul hajari. Asrul hajari ni zipi? Ni zile za Bwana Mtume. Ndivyo kwenye itikadi yetu. Wewe hujachangamka. Leo ulimwengu tunavyokwenda wata hayo sasa, kumekuja na masala ya watu kutoshana wao kwa wao. Leo wanaume ni hao na wanawake ni hao, ambao kwamba sasa swara almunkaru maarufan, imekuwa munkari sasa ndio jambo la kisawasawa na ndio jambo la kiukweli. Sasa jambo la kuwahifadhi watoto wetu kama hawa ni lipi? Ni kuwaregesha katika madarisi kama hizi kusoma. Wallahi, lau kama tutaendelea namna hii, tuzidharau hizi madarisi zetu, tuwadharau walimu wetu, tuyaone haya ambayo kwamba tuloyarithi kutoka kwa wazee wetu na mababu yetu ni ya upuzi, mengine yalokuja kwa juu ndo ya uokofu, basi tuenda kuangamia, kisha hakutokuwa na mtu wa kumshika mwenzake mkono kumtoa kwenye shimo. Na yote twayaona yako wazi, hayataki kuambiwa wala hayataki kushiriwa, yote yote twayaona, lakini twajifanya ni zipofu, hatuoni, na tajahalu wa nataama, twajifanya Hakuna kitu, twajifanya si chochote, twafanya ni mambo ya kawaida, twaufanya ni ulimwengu tu. Huu ni ulimwengu umebadilika bwana. Naibu zamana na walaibu fina wa mali zamanina aibun siwana wanahju dha zaman bighairi raibin walau nataka zamanu bina hajana. Twashambulia zama tu. Na zama nani? Zama ni mimi na wewe. Hizi zama tumezizamisha mimi na wewe. Kwani zama hizi hazikuwemo wakati wa Mtume, wakati wa masahaba, wakati wa tabiina, si ni hizi hizi? Lakini tulozizamisha zama ni nani? Ni mimi na wewe. Na kwa nini kuzizamisha? Tumeiacha mila yetu tuloachiwa na dini yetu, tukaiona haina maana, tukashika mila mingine ambayo kwamba ni ya kutupotosha, na lengo lao ni kutupotosha, na lengo lao ni kutuangamiza, na lengo lao ni kututoa katika misingi kama hii. Tukibaki bado ni Waislamu, wao maslahi yao hayatimii. Sasa watutoe, na wenye kutumiwa karata ni mimi na wewe, lakini twaona kuwa twapenda. Mwenyezi Mungu atuzundushe katika usingizi huu tulolala. Tumeambiwa na Ustadhi Yakubu hapa, ka ashabi kafin fi amiqi subati, tuko sisi kama ashabu kafi, tumelala na kila tukizundushwa ndo huzidi kulala. Heri tusiamshwe, lakini kila ukimwamsha ndo huzidi kulala. Ndio hayo tulioelezewa hapa. Ikiwa hatukuyafahamu matatizo ni sisi. Walimu kweli wenao shida, madarisi zino shida. Leo ni hayo ambiwa madarasa ulipa 200, 200 kwa siku 30. Hebu billahi alaik, mgawanyie mwalimu shilingi 200 kwa siku 30. Kila siku atatumia shilingi ngapi? Mpaka simu eh?
Saba sita na sumni, shilingi 6 na sumni.
Ha? Shilingi 6 na sumni. Haya, kila siku mwalimu chakula cha mchana na usiku na asubuhi atumia shilingi 6. Wajua shilingi 6 na sumni? Wengine hata hawazijui kamwe. Hiyo 200 ni kwa umempa mwalimu wako alomsomesha mtoto wako shilingi 6 na sumni kwa siku. Hivi ni haki sisi tunavyofanya? Ni haki tunapokwenda? Ni haki haya ambayo kwamba twayafanyia kwa walimu zetu? Tena wengine hukutolea na aya, manake ni mufasirina kina Ibn Kathiri, wala tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila. Akasikia wengine utafsiri, msinunue wala thamana, yani aya hizi hazina nini, Qur'ani hii, Qur'ani haitaki kusomeshwa bwana. Tena hutafsiri atakavyo na hunena hayatakayo katika hiyo, kwa kuthibitisha lake kuwa mwalimu wa madrasa hafai kulipwa. La asalukum alayhi ajra. We mkweli wewe usitukue ujira. Leo walimu lakini wastahimili kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu awabarikie. Na wazazi muamke kwa hisani yenu. Sote ni wazazi, sote tunao watoto. Tuangalie watoto wetu waenda wapi, watoto wetu wasuhubiana na nani, watoto wetu wacheza na nani, watoto wetu baraza zao ni nini, kwa ajili mtoto huharibika kwa rafiki. Wa fi suhbati al-afdadi kullu radhilatin. Al-Imam Ali al-Habshi asema kusuhubiana ndio upotevu wote. Mtoto huanza kupotea kwa rafiki yake, na sisi hatujali mtu awe na rafiki yoyote, hatuna haja kujua, muhimu ni rafiki yake. Twampa pongezi sana ndugu yetu, rafiki yetu, sahibu yetu Al-Ustadh Yusuf bin Umar kwa kazi kubwa aloifanya kwa mwaka mmoja, na sote twaishuhudia. Waman la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Kazi aloifanya ni kubwa, na ikionesha yaonesha moyo wake ni mkubwa katika kufanya kazi. Tumesikia hapa istiaradhi za watoto, tumesikia khutba zilizotolewa na ufasaha, tumesikia Qur'ani ilivyosomwa. Ni mwanzo kwenda katika hafla kama hii isokuwa musabaka, waambiwa Qur'ani iulizwe namna hii, ni maana amehakikisha kwa kuwa wamehifadhi. Mwenyezi Mungu ambarikie, ampe kila la kheri, amfungulie futuha al-arifina, amjalie min al-ulama al-amilina, Mwenyezi Mungu ampe baraka za mashehe zake na wazee wake na wale alowasomesha na wasimamizi wa chuo kama hiki na madrasa kama hii. Hapa tumeambiwa ndugu yetu hapa Sheikh Muhammad Al-Hadi yuko hapa, Mwenyezi Mungu naye ampe kila la kheri na kila alosimamia katika masala kama haya. Madrasa ya boarding si machezo ndugu yangu, si machezo. Waulizeni wale wanaosomesha. Wewe unga wako nyumbani kuupata matatizo, haule mwenye mwalimu mwenye kupewa shilingi 6 na sumni atawalisha vipi hawa watoto? Wewe kupata ni matatizo, na wengine huwaleta watoto madarasa kwa kuwa nyumbani wamekuwa wingi, hakuna chakula. Na ni kweli haya tunaoyasema ni kweli. Wangapi watoto wa boarding wasoma madarasa hata wazee wake hatuwajui? Sisi husomesha boarding, walimu hapa wote wasomesha boarding. Waweza kumsomesha mtoto mpaka akamaliza madarasa, babake humjui. Babake kumjua humjui, kwa ajili umeletewa tu, mtoto hana kazi hapa, mpeleke wapi? Mpeleke asome, mpeleke madarasa. Hana kazi ndio hupelekwa madarasa. Lakini sisi walimu lengo letu ni kuwasomesha, si muhimu kuwajua. Aje ataka ilmu, hupewa ilmu, kisha yeye mwenyewe atajitangaza nani. Baada miaka ule babake sasa atajifakhiri kwa yule ambao kwamba amemtoa nyumbani, mpeleke madarasa akasome. Kwa hivyo watoto hao Mwenyezi Mungu awape ilmu, awape futuha alarifina, awajalie ni minal ulama alamilina, ni katika waongozi, awajalie fahamu iliyokuwa nzuri. Na mashekhe wetu wote waliohudhuria hapa, tuliowasikia tusowasikia, Mwenyezi Mungu atupe baraka na wao, atupe nafahati zao, atupe nadharati zao insha Allahu taala. Kubwa zaidi tumwambia Ustadhi Yusuf, hafla ni nzuri na sote tumefurahi, na kumfurahisha mwenzako kwako ni baraka, na insha Allah kila wakati itazidi itazidi, na namna hii ndo watu huanza. Zamani watu walikuwa huanza kusomesha kisha mambo mengine akawa baada yake. Watu wangapi wameanza kusomesha chini ya miti? Lakini siku hizi ni kinyume. Mimi mwalimu sitaki kusomesha mpaka madarasa iwe tayari. Mimi nitakufungua madarasa lakini sijajenga. Hufungui wewe. Kwanza fungua kisha ndo ujenge. Lakini kwanza tunataka tujenge maghorofa kisha ndo tusomeshe. Kwa hivyo kazi kubwa walioifanya, na inshallah tumekumbushwa hapa mahafalati yaendelea za madarisi zetu. Tuhudhurieni kuwashajiisha wanafunzi na walimu kwa kazi wanaoifanya. Inshallah Jumapili itakayokuja tutakumbushwa ni hafla yetu ya Markazul Husna Gede pale, na inshallah baada yake Jumapili nyingine tutakuwa na hafla pia Markazul Madrasatul Ittihad baada al-asri. Naam Ustadh Muhammad, Jumapili sio? Jumapili Jumapili inshallah baada al-asri na baada al-maghribi itakuwa ni Markazul Haddad siku hiyo hiyo, na inshallah tarehe 10 na tarehe 23 Alhamisi yake itakuwa ndio hafla yetu ya Mamburui Al-Ghanau Al-Islamia, na hafla nyingi. Kila ukisikia kuna hafla ya ilmu hudhuria ili ushajiishe inshallah. Sasa naona ni wakati wa kutolewa zawadi na kufurahishwa watoto inshallah taala.